BT BusyTraffic.
Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge Hamisi Mwinjuma akaona sio mbaya mshukuru Mheshimiwa Rais kwa kile ambacho amekifanya pia katika jimbo lake, na anaendelea pia kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kupata nguvu ya kufanya mengi makubwa zaidi na zaidi. Kwenye BusyTraffic na kupa nafasi ya kumsikiliza Hamisi Mwinjuma, Mheshimiwa mbunge wa Muheza. Karibu sana kwenye BusyTraffic, utupe detail mbili tatu kuhusiana na kile ambacho kimefanyika Muheza hapo na Mheshimiwa Rais amefanya nini, ujenzi umefikia wapi? Tuanzie hapo.
Ujenzi umekamilika kwa takriban 80%. Tulipatiwa shilingi milioni 250 kwa ajili ya ujenzi huo wa majengo matatu. Kwa hiyo tulikuwa na jengo la OPD na jengo la maabara na kichomeo taka. Na kama ambavyo nimesema, engineer amenitaarifu kwamba ujenzi umefikia 80% na nimepita kujionea. Tuna imani ya kwamba tutaongezewa fedha kwa ajili ya kukamilisha majengo mengine yaliyobaki ili kituo hiki kiwe kwa 100%. Tunaishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, kwa kutoa fedha hizi, kwa sababu kihistoria wilaya ya Muheza ilianza mwaka 1974 kwa mpaka mwaka 2020, wakati sisi tunaomba ridhaa ya wananchi, ilikuwa ina miaka 46 na ilikuwa na vituo viwili vya afya.
BT BusyTraffic.